Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, baada ya kusalimisha silaha msituni na kurejea uraiani, mafunzo ya kutengeneza simu yaleta ustawi kwa vijana, na ana ujumbe kwa mwingine.
Ni heri kutoka kule sababu kule hakuna jambo lolote, ni kupoteza wakati huko kubure na naweza poteza hata na maisha.
Na leo mashinani tutasikia ombi lililotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Karibu. Na ni Jumanne ya tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 2022. Mwenyeji wako ni mimi Lea Mushi na kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele kukuletea mada kwa kina kuhusu vijana walionufaika na mafunzo ya kutengeneza simu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya kusalimisha silaha msituni, tupate kwanza habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Meli ya kwanza ya Ukraine yenye unga wa ngano wa Ukraine utakaosambazwa na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kwenye operesheni zake za kibinadamu imeondoka bandari ya Yuzhny nchini Ukraine hii leo, hatua ambayo imetajwa kuwa ya muhimu zaidi na inayohitajika ya kuondoa nafaka kwenye taifa hilo lenye mzozo kuelekea nchi zinazokumbwa na janga la uhaba wa chakula duniani. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limeipatia kampuni ya GSK mkataba wa kwanza wa kutengeneza dozi milioni 18 za chanjo dhidi ya malaria, mkataba ambao una thamani ya dola milioni 170 na ambapo chanjo hizo zitaokoa maisha ya maelfu ya watoto kila mwaka. Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo NewYork, Marekani na Copenhagen, Denmark imesema mkataba huo ni wa kipindi cha miaka 3. Na shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA nchini Haiti limesema pamoja na uwepo wa ghasia zinazosababishwa na magenge ya uhalifu pamoja na kuporomoka kwa uchumi nchini humo, ni lazima juhudi zifanyike ili wanawake na wasichana waweze kupata huduma muhimu za afya ya uzazi wanazohitaji. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia YouTube channel yetu Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Mimi ni Lea Mushi. Tusonge mbele. Na sasa ni mada kwa kina. Assumpta Massoi anarejea tena. Na sasa anakuletea mada kwa kina aliyokuandalia akiwa mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo huko amezungumza na vijana wanufaika wa mafunzo ya kutengeneza simu yaliyotolewa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo, MONUSCO. Mafunzo haya ni sehemu ya majukumu ya MONUSCO ya kuimarisha amani kwa kupatia vijana walio hatarini kutumbukia kwenye shughuli hatarishi kama vile shughuli za mitaani au kuingia vitani. Assumpta Massoi, tujuze.
Nimefika hapa Goma katika eneo linaloitwa hapa ni eneo la Posta kwa ajili ya kuangalia miradi ambayo inatengenezwa au inafadhiliwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO. Miradi ambayo inalenga kuwasaidia vijana kujiondoa katika vitendo kama vile kutumikishwa vitani, hali kadhalika kwa katika hatari ya kufanya vitendo ambavyo vinahatarisha maisha yao. Na nimepata fursa kuzungumza na vijana wawili ambao katika mahojiano yafuatayo utapata kusikia kile ambacho wamejifunza kutoka MONUSCO na sasa ni vijana ambao tayari wamejikwamua na wana familia zao. Karibu tuungane katika mahojiano haya.
Hapa tuko Goma, mu RDC Centreville, tuko na maison yetu inaitiwa Maison Samsung, niko réparateur wa telefone.
Mko hapa Maison Samsung, kazi yenu ni mna Mnarekebisha au mnatengeneza simu labda mtu anawaletea, si ndio? Kabla ya kufanya kazi hii ulikuwa unafanya nini?
Kabla ya kufanya kazi hii sikukuwa nafanya kazi fulani. Apres nilihitajika kufanya formation ya kutengeneza telefone. Waformateur walikuwa wenye Maison Nokia. Apres kutupatia mafundisho ya kutengeneza telefone, ndio maana na sisi kupitia hiyo mafundisho ambayo waliweza kutupatia, ndio maana na sisi tunaweza kupatikana hapa.
Lakini kabla hujapata ya mafunzo, ulikuwa unafanya nini?
Asikukuwa nafanya kazi fulani, nilikuwa nashinda tu mu kiwanja bila kufanya kitu.
Sasa maisha yalikuwaje wakati huo?
Yalikuwa mubaya, lakini kwa leo maisha Mungu anaendelea kusaidia kupitia haya kazi kidogo ambayo tunaweza kufanya.
Angalau unapata kitu kidogo, unapata chakula, una familia?
Ndiyo, na familia inaendelea vizuri kupitia hii kazi ambayo tuko naweza kutumika hapa.
Lakini kabla, wakati unasema kabla ulishawahi kushiriki kama kwenye masuala labda kwenye mapigano au kupigana vitani?
Ndiyo, wakati tulikuwa napitia yoyote, lakini tukuweza kuyatoka ndani. Ndio maana tulipitiwa kupita kufanya mafundisho ya kutengeneza telefoni. Ndio sasa tuko hapa na mezo ya kutengeneza sasa telefone. Haya yote ya zamani tulisha kuacha.
Sasa unawaambiaje vijana wengine, kwa sababu tunaambiwa bado kuna vijana wako huko msituni wanapigana, hata watoto wanaenda wakiwa wadogo.
Wale vijana wengine kupitia mafundisho ambayo tuliweza kupata, ni heri kutoka kule, sababu kule hakuna jambo lolote, ni kupoteza wakati huko kubure, na anaweza poteza hata na maisha. Akakuja huku ambako tunaweza kupatikana na sisi, maisha itaweza kuendelea vizuri, na yeye mwenyewe ataweza kuangalia kama huko kwa ambako alikuwa hakuna jambo lolote ambalo linaweza kumfurahisha. Huku ndio kuko jambo nzuri, na akaweza kufika hapa, ataweza kuendelea vizuri kupitia na sisi ambao tuliweza kuendelesha vizuri, sababu na sisi hatuwezi kurudia tena huko.
Na wale ambao wanakuja wanawadanganya vijana na watoto kwamba twendeni huko, unawaambiaje wale?
Hao wote ninaweza kuambia kama wako napoteza wakati hao kubure, waje wakafanye kazi za mikono, wana mikono, wana nguvu, tutumike ili tuweze kupiganisha nchi yetu na watu wengine wote tuweze kuendelesha usalama.
Na mafunzo unaiambiaje MONUSCO?
MONUSCO ilifanya vizuri sana kwa kuweza kututilia hii projet, sababu haingekuwa yeye MONUSCO kama leo na mimi siko kama niko.
Na Umoja wa Mataifa unawaambiaje?
Namshukuru wote kwa kuwa wameweza kutusaidia kutoka ambao tuliweza kupatikana na tumeweza kujikutana sisi yote hapa.
Na wananchi wa Kongo wengine wa Democratic Republic of Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unawapa ujumbe gani?
Ujumbe ninaweza kuwapatia ni wa kuweza kutafutia vijana makazi ambao wataweza kutumika, sababu vijana ambao wako naingia ndani ya pori kushika silaha ni kukosewa na kazi fulani fulani, ndio maana wameweza kupatikana ndani ya pori hili.
Na serikali?
Serikali itafutie vijana watoke ambao wako ndani ya barabara, ambao wako ndani ya pori waweze kutoka. Serikali iweze kuorganize buma activite kupitia vijana wote.
Na mtu akisema kwamba leo Musole unataka kitu gani ili uweze maisha yawe bora zaidi?
Kitu ambacho ninaweza kuomba ni kuweza kuomba kitu ya kuweza kutusaidia, par exemple mapare wa kuweza kuuzisha vifaa vya kuuzisha, sababu tunatengeneza telefone tu hatuna vifaa vya kuuzisha.
Vifaa.
Tunaweza kuomba kama inaweza kuwezekana watupatie kafo ka kuweza kuuza mavitu ambayo tutaweza kuendelesha mo mezo yetu iweze kuevoluer, sababu tuko na vitu kidogo hapa vya kuuzisha, tukapata vingine vya kuendelesha na maisha itaweza kusonga mbele.
Kwa hiyo kwamba wapatie mtaji.
Ndio.
Okay. Asante sana.
Asante, tunashukuru sana.
Kwa majina ni Gedeon Rabai Ishara, niko ndani ya nchi ya Congo Democratique na mvile ya Goma, mu centre ville hapa ku Maison Nokia, Maison Samsung ya kuréparer ma téléphone.
Kabla ya kuwa hapa tumeambiwa kwa tumeona mnatengeneza simu, mlipata mafunzo wapi?
Mafunzo tulipata mafunzo ku Ilikuwa kule ku niveau ya terminus ya Ndosho na waformateur walikuwa Maison Nokia ndio kupatia mafundisho ya kuréparer téléphone.
Na kabla mjaanza kupata mafunzo, nini kilikuja kwanza ndo baadaye mkapatiwa mafunzo haya ya kutengeneza simu?
Ambacho kilikuja baada ya kupata, kabla kupata mafundisho, hakukuwa kitu kabisa juu nilikuwa tu mquartier, wakiniita nikifanya formation.
Kabla avant.
Nikifanya formation kisha après ndio tukajiretrouver hapa sasa.
Sasa mnapata kitu kidogo hapa. Kwa hiyo kabla ya hapo ulikuwa huna kazi yoyote.
Ndio tunapata kidogo na nilikuwa sina kazi yoyote kabisa.
Maisha yalikuwaje?
Magumu sana, magumu sana kabisa, maisha ya tabu, maisha yenye hauna kwa kutafutia, ilikuwa tu hivyo tu.
Lakini sasa
Asa mbo napata hela kidogo na inanitoshelea, natumia kuuza nguo, viatu na kukula na jamaa vile vile, na hapo ni salama kabisa.
na unasemaje ya maisha ya kuwa kama kwenye masuala ya upiganaji kule kupori?
Swala mpiganaji. Mimi sikuwa mpiganaji, mimi nilikuwa tu civil, tu jeune civil mu quartier.
Sasa unawaambiaje hao walioko huko wanapigana sasa?
Waache vitu hivyo, maana kupigana ina faida fulani. Mnapigania nini? Wanapigana jua nini? Hakuna kitu ambao wanatafuta, wanakufa bure. Shauri tu waache mambo haya kupigana na waje nao wafanye kama sisi.
Na unawaambiaje MONUSCO?
MONUSCO, na shukurani kubwa kwambia MONUSCO, maana wametuforme, wanatupatia kazi ya kufanya. Sasa hivi tunatabasamu, ya tunajaa moyo wa furaha kabisa.
Naona umevaa na kitenge imekaa vizuri kabisa.
Yes. Kitenga hiki pesa nitosha kuuza ni ndani ya kazi ambayo naifanya.
Ni kazi ya halali sasa.
Ni kazi halali kabisa.
Unawaambiaje vijana sasa wengine ambao wako mitaani?
Na vijana ambao wanasagasaga mtaani waje tu tuwafanye kazi pamoja na itaendeka tu salama, kama tu wana moyo wa kutumika kama na sisi, waje tuungane tufanye kazi hii kwa amani na salama, na vitu vitakuwa salama tu.
Na Umoja wa Mataifa unawaambia nini?
Ni kuwashukuru tu, na washukuru sana, maana ingekuwa haiko wao kama sasa hatupata hii kazi, na nikukua hao walitukumbuka sana na MONUSCO tukumbuka sana, ndio maana tuko hapa saa hizi tunafanya kazi, ni juu hao ndio walitukumbuka.
Na matarajio yako ya baadaye, unataka kuona nini? Unataka uwe nani Ishara?
Matarajio yangu natarajia vitu vingi sana. Mna hapa nahitaji niwe mchuruzi kabambi sana, businessman. Nahitaji niende huko Dubai, maana pesa sijakuwa nazo, maana pesa nitakuwa nazo sasa, pesa nitaanza kwenda kule Dubai, na tayari nimeshaoa kupitia hii kazi
Hongera sana.
ya kutengeneza simu za mkononi.
Shukran sana Assumpta Massoi na heko kijana Promesse na Gedeon kwa kuamua kufuata amani. Na sasa ni mashinani. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imeonya uwepo wa upungufu mkubwa kuwahi kutokea wa fedha kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, ambapo msemaji wa ofisi ya OCHA Jens Laerke anasema kuna upungufu wa takriban dola bilioni 34.
Global needs are at an all-time high, with a record 303 million people in crisis worldwide.
Mahitaji ya kimataifa yako juu sana kuwahi kurekodiwa. Watu wenye uhitaji ulimwenguni ni milioni 303.
UN appeals aim to reach 204 of the most vulnerable.
Ombi la Umoja wa Mataifa linalenga kuwafikia watu milioni 204 walio hatarini zaidi.
Never before have UN appeals aim to reach 204 of the most vulnerable.
Kamwe wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu hawajawahi kuomba kusaidiwa kiwango hiki cha uhitaji, na wanafanya hivyo katika mazingira ya hatari zaidi.
Never before have humanitarians been called to respond to this level of need, and they are doing so in ever more dangerous environments.
Ni msemaji huyo wa ofisi ya OCHA. Tunawatakia kila laheri kwenye kusaka misaada kwa ajili ya wahitaji. Na wahenga walinena, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, nami nakunja jamvi. Basi hadi Alhamisi tutakapokutana tena. Lakini kumbuka waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, lakini pia tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN na kule Twitter rambaza HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukamilisha mada hii kwa kina hii leo, mimi ni Lea Mushi nikutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani.